Mimi naitwa ni naibu kamishna jenerali James Kaji wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Tumeiteni hapa kwa ajili ya kushuhudia kukabidhi kwa baadhi ya kemikali ambazo zinatumika kwa ajili ya kutengeneza sanitizer, vitakasa mikono. Mamlaka ya Kupambana na Kudhibiti na Dawa za Kulevya ilikamata baadhi ya kemikali hizi tasrifu ambazo mara nyingi zinatumika katika utengenezaji wa dawa za kulevya pia. Na hizi dawa zilikamatwa kutokana kwamba ziliingizwa isivyo halali. Kwa baada ya kupeleka mahakamani, na mahakama ilitaifisha na kuwa mali ya serikali. Na sisi kama mamlaka baada ya kutaifishwa tulikabidhi kwa mkemia mkuu wa serikali, lakini zikiwa zikitunzwa hapa MSD. Kwa hiyo kutokana na hali tuliyokuwa nayo ya ugonjwa huu, tuliona ni jambo jema hasa kwa mkoa wa Dar es Salaam na jitihada zilizofanywa za hali na mali ambayo kila mtu anaziona na mkuu wa mkoa pamoja na serikali kwa ujumla. Na ukiangalia mkoa huu tumeathirika zaidi. Tuliwasiliana na mamlaka ya mkoa na mkuu wa mkoa ili katika kumpa support. Kwa tuliamua na kuomba kwamba hizi kemikali ziweze kusaidia katika kutengeneza vitakasa mikono.
Daktari Fidelis Mafumiko, mkemia mkuu wa serikali. Sasa baada ya kukabidhiwa kemikali hizi na ambavyo tumemwonyesha mkuu wa mkoa pale wa Dar es Salaam, kwanza mali hii ambayo ilitaifishwa na kuletwa kwetu sisi kama wataalamu tumeweza kuchukua sampuli kutoka kwenye kemikali hii na kuweza kuiangalia, kwa sababu ikiwa katika ubora wake kabisa inakuwa na asilimia 96 mpaka 96.6, na kwa sasa tumeipima na kukuta kwamba bado ina asilimia zaidi ya 80. Ni hii maana yake nini? Kabla sijatamka ile la kumkabidhi mkuu wa mkoa, tunapotengeneza hivi vitakasa au vitakasa mikono, malighafi kubwa katika utengenezaji wake ni hii kemikali au yenye aina ya kilevi tunaita ethanol au ethyl alcohol. Hii ndio malighafi kubwa, na kulingana na viwango vya kitaifa na kimataifa inatakiwa kwenye vitakasa mikono iwe asilimia 60 na kwenda juu. Kwa kiwango cha Shirika la Afya Duniani ni asilimia 70. Kwa hiyo kwa kiwango hiki ambacho tumeangalia zaidi ya asilimia 80, hii itafaa kwa matumizi kama malighafi ya kutengeneza vitakasa mikono kwa maana ya sanitizers.
Mkoa wa Dar es Salaam tunaenda kutoka kuwa sanitizer ni ya matumizi ya watu matajiri, inakwenda kuwa ni sanitizer ya matumizi ya kila mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumepewa tani au lita 170,000. Ni nyingi sana, na mkemia amesema hapa ya kwamba inakwenda kupunguza zaidi ya asilimia 40. Asilimia 40 hiyo kama ilikuwa inauzwa shilingi 2000 au shilingi 1000, basi una uhakika wa kupata kwa shilingi 600. Ninaamini itakuwa na mchango mkubwa na kupunguza adha dhidi ya mapambano ya corona. Kwa hiyo namshukuru sana mkemia, nashukuru sana ofisi zote za serikali zilizohusika katika jambo hili, akiwemo na Waziri Jenista, sababu ilikuwa ni mawasiliano, waziri mkuu, Waziri Jenista, kila mmoja tumemtafuta, kaimu kamishina wa madawa. Mimi kazi yangu ni kuhangaika tu kutafuta kila fursa ili iweze kuwasaidia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Na nashukuru sana serikali yetu kwa kuwa timu moja katika mapambano haya dhidi ya corona. Nashukuru sana Mamlaka ya Udhibiti wa Madawa ya Kulevya chini ya kaimu kamishina kakaangu Kaji kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kupambana na madawa. Nyinyi wote mnafahamu nilijaribu na nikafanya kwa nafasi yangu. Mtiti wake mliusikia. Mimi sijawahi kupata tabu, lakini nyinyi wenyewe mliona. Kwa kazi ya kupambana na madawa sio kazi rahisi. Ina kila aina ya vita. Lakini kwa kazi wanaendelea kuifanya, na juzi wamekamata tena madawa na hali ya mtaani inaendelea kuwa nzuri. Maana yake sisi kama viongozi wa mkoa huu tuna kila sababu ya kuendelea kuwapongeza na kuwatia moyo ya kwamba waendelee kuifanya hii kazi katika mazingira yoyote yale, lakini sababu yake iko kwa Mungu. Sasa unaweza kuwa unampigania mtu ili uokoe hata mtoto wake, lakini asisamini akakuona wewe mbaya. Sambamba na hilo, naomba niunganishe kuwashukuru sana ofisi inayohusika na usimamizi wote, kuanzia kwa ndugu zetu wa madawa, Kuja kwa mkurugenzi aliyeweza kuyatunza kwa kipindi chote hicho, kuja kwa mkemia wetu mkuu, na mwisho kwa rais wetu aliyeridhia madawa haya au kemiko hii itoke ikawasaidie wananchi wanyonge wasiokuwa na uwezo wa kununua sanitizer kwa bei ya juu na iliyokuwa imeanza kupanda kwa kasi kutokana na uhaba wa malighafi, sasa wakaipate kwa bei ya chini ambayo hata machinga, mama ntilie, mwendesha bodaboda, mvuvi na mpika vitumbua atakuwa na uwezo wa kununua sanitizer. Viwanda vitakavyopewa kemiko hii ni vile ambavyo vimesajiliwa na serikali na ambavyo kwa kiwango kikubwa vinauza bidhaa yake kwa mamlaka wanaosimamia madawa nchini Tanzania. Kwa kama ni MSD ndio mnakuja kuwauzia, manake nyinyi tutawapa kipaumbele. Lakini pia tutakuwa na timu ya vyombo ya kufuatilia. Hatutaki sanitizer itengenezwe alafu bei ibaki kuwa juu. Maana yake tunapiga mahesabu lita 170,000 itatengeneza lita ngapi za sanitizer, na tutakata asilimia 40, na mwisho tutasimamia kuhakikisha mzigo huo unauzwa kwa bei husika kwa wananchi bila kupandishwa bei.